Najisikia vizuri kuwa mmoja wa burudani katika competition. Vitu vingi nanikumbusha hata mimi nishapitia huku.
Yeah.
Kwa hiyo najua hofu ya washiriki, najua jinsi kwa, lakini let's have fun kwa sababu it's all about fun, yeah.
Umekuwa ukifuatilia lakini misimu iliyopita na pia?
Sio sana kiukweli, nisidanganye kwa sababu niko very very busy.
Yeah.
Yes.
Okay, kwa sababu umepitia huko tayari, pengine labda watu wanaweza kuwa wanahisi Nandy anaweza kawa na yeye na ndoto za kuja kumiliki wasanii wake vile vile, labda kuna na watu ambao wanawatazama kama sehemu ya wale ambao siku moja atakuja kuwanyakua. Kuna hilo umewahi kufikiria?
Yes, unajua kusaidia vijana kuna kusaidia kwa njia tofauti tofauti. Maybe itafikia siku nitakuwa na wasanii, lakini mimi kwa mfumo wangu wa maisha nasaidia vijana wenzangu kwa namna tofauti. Kwa mfano labda niko na kazi
Hey. Hey. Fresh. Fresh.
wengi sana kila mkoa. Kwa hiyo na support kwa hivyo itakapofikia hatua ya kuwa na wasanii nitakuwa na.
Nandy, ulifanikiwa kuona ile show ya Yusuf Lazaro na yule dada ambao walifanya wimbo wa Duli?
Yeah.
What's your comment? Natamani kusikia chochote kutoka kwako kuhusu ile show.
I was so happy, nilikuwa na furaha sana, nimependa yule kijana alivyo rap, nimependa walivyojiachia, walivyokuwa wanacheza, nimependa kila kitu.
Yeah.
Yeah.
Okay. So
Unafikiria maybe unatamani chochote kwa yule dada au yule kaka, kwa sababu kila mtu alitendea vizuri nafasi yake kwenye ule wimbo. Kuna chochote ambacho maybe umewaza au kuna hiyo nafasi wao wapite hapo?
Nafasi zipo, unajua fursa hii yenyewe ni fursa wameipata. Wakitoka hapa, mi tu cha kuwaambia sio kitu kirahisi. Lazima ukitoka hapa whether umeshinda au hujashinda, lakini wajijua kwamba wote ni washindi. Katika maisha mshindi lazima awe mmoja, lakini haimaanishi mpaka waliofika kwenye raundi hii sio mshindi.
yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo wakitoka hapa waangalie fursa mbalimbali, mpaka wamefika hapa na watu wanakuja kuwaangalia kwenye finali, ujua wana kipaji kikubwa sana. Yes.
Wewe umepitia competitions hizi za hapa Tanzania na nje vile vile. Hapa kumekuwa kuna changamoto pia ya baadhi ya watu wanaoshiriki kwenye competition kama hizi kutokuendelea na kuja kuwaona baadaye kuwa kama kina Nandy na kadhalika. Unahisi what's wrong with them? Tatizo ni nini la hawa wasanii ambao pengine wanavikwa crown huku hatuwaoni kwenye industry?
Sio kazi rahisi, unaelewa. Mwongozo, kuna wengine kutoka kwenye competition wanakutana vitu tofauti ya vile ambavyo walikuwa wanaviona, au labda kila mtu ana sababu yake kiukweli. Na yeah, niseme hivyo, so huwezi laumu kwa sababu huwezi jua mtu kimemtokea kitu gani. Inategemea tu na focus ya mtu. Yeah.
Au sio? Basi kila la heri bwana, mimi nikutakie kila la heri and enjoy.
Asante, asante. Thank you.
Thank you.
Asante.